Hizo share. Nani kapata nini? Tuombe risiti, tuombe kila kitu. Lazima kwanza tumalize hapa. Umeelewa? Ili tupate tena fursa sasa ya kukaa kuanza kuita vyote hivi. Umeelewa? Tunavyoita vyote daktari maana yake nini? Tumeamua sasa hili swala lisimamiwe na ofisi ya nani? Ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na kabidhi wasi mkuu wa serikali. Umeelewa? Kwa sababu huyu ndiye Rita. Umeelewa? Sasa hii na huyu ana sheria. Nitampa nafasi ataongea. Huyu ana mamlaka ya kisheria kabisa. Wakili msomi anajua ya kusimamia haya mambo. Umeelewa? Sasa ili twende huko tukubaliane leo hapa, moja kati ya maamuzi ya kikao hiki sasa, umeelewa? Ni pendekezo la kuondoa kesi nini inayohusu mirathi. Umeelewa? Ili sasa tupate nguvu, mimi nakabidhiwa simu mkuu wa serikali wa kuwaita sasa na kuchukua ile na kufanya nini? Kutembea nayo. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi tumefungwa nini? Mikono. Sio, umeelewa waungwana? Ehe. Na hii sasa itakuja pale ambapo familia itaridhia ya mama na familia ya Kevin. Umeelewa? Kwamba je, mko tayari tuje sasa kwenye meza ya mazungumzo kuhusu nini? Mirathi. Umeelewa? Mkishakubali ni nyinyi sasa. Yule ambaye alikuwa amekata rufaa, amepinga, umeelewa? Kama alivyoshauri wakili alifanya nini? Aliondoa ili sasa lije sasa kisheria na kiserikali, umeelewa? Tulifanya nini? Tulimaliza, kwa sababu mahakamani sisi tutasubiri. Umeelewa? Uamuzi utakaotoka mahakamani ndio sisi tutakaofanya nini? Tutakaofuata.
Kwa hiyo mimi nimeridhika, naenda mahakamani na mwanasheria wangu kutumia hiyo ofisi yako ambayo leo umeamua kutoa mzozo huu ili Mungu asaidie watu kuwe na amani. Hivi vitu vya marehemu vya mwanangu vigawanywe kama vya wanadamu wengine.
Asante sana.
Hakuna ugomvi wote na mtu.
Asante sana. Basi ndugu zangu waandishi, naomba sasa awali ya yote kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya kufanya kikao kingine cha pili, hii ikiwa ni matokeo ya kile kikao chetu cha kwanza tulichokifanya pale nyumbani kwa marehemu Erasto Msuya. Ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa Arusha, familia ya Msuya na familia ya kwa Warita, kipekee ni washukuru sana kwamba hatimaye suala hili sasa leo limepata mwanga mwingine mpya wa kulimaliza. Na ningependa sasa Tanzania ijue na dunia ijue kwamba familia ya baba mzazi wa Erasto Msuya, mzee wetu, na mama, na familia ya upande wa mke wa Erasto Msuya ikiongozwa na Kevin na mjomba ambaye yeye ndo aliteuliwa na mama kuendelea kusimamia mirathi hii wakati mama akiwa yuko gerezani, wote kwa pamoja wamekubaliana kuondoa kesi ya mirathi iliyokuwa mahakamani ili swala hili sasa lije hapa katika ofisi yetu ya serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, tulisikilize na tulimalize. Na swala hili tunakwenda kulimaliza kwa kuendelea pale tulipoishia kwamba mali hizi za marehemu zinagawanywaje, mali hizi za marehemu zinasimamiwaje na zinaendeshwaje. Na kikubwa ambacho tumekubaliana na ambacho hakitabadilika ni kwamba msimamizi wa mirathi hii ni mke wa marehemu Erasto Msuya, na watoto wote wa marehemu Erasto Msuya ndio watakaohusika na mali za marehemu Erasto Msuya. Kwa hiyo kazi yetu ni kusimamia, ni kuwawezesha ili waweze kuziendeleza mali hizi za mzee Erasto Msuya zifanyike baraka kwao. Na kwa kuyasema haya sasa ni dhahiri swala hili kwa upande wa mahakama linaondoka mahakamani. Na swala kuondoka mahakamani ni kumalizika sasa kwa mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 10. Tunamshukuru Mungu yeye miaka 6, tunamshukuru Mungu yeye ametusaidia kwa kipindi cha miaka 6 hii sasa tumefikia mwafaka, na kwa nguvu kabisa kwa kukubali na kuridhia yale yaliyosemwa na wazazi wa Erasto na daktari dada wa Erasto kwamba Kevin anapaswa sasa kusimama na kuendeleza mali za baba yake kwa kuwaangalia wadogo zake wote. Hali tunaomba sasa kutengenezwa utaratibu Wa kumtumia nauli Glory arudi Tanzania. Atakaporudi Tanzania naye tutakutana naye sisi serikali tukiwa na watu wachache sana ambao tutazungumza sasa pamoja na watoto wote wa marehemu na Glory akiwepo na kuwaelimisha, na mara baada ya hapo Kevin atarudi shuleni, Glory atarudi shuleni na wengine watarudi shuleni, lakini watarudi shuleni mara baada ya kukamilisha taratibu za mirathi yao na taratibu za uendeshaji wa biashara baba yao alizowaachia. Kwa hiyo watarudi shule wakiwa wanajua sasa biashara zinakwenda, sisi tunapata tu faida, tunakula faida na maisha yanafanya nini? Yanakwenda. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Kwa mara baada ya hapa, mimi niwatakie kila laheri. Mama, nikushukuru kwa kukubali kufuta kesi, kuiondoa kesi mahakamani. Mungu wangu akubariki sana.
Amen.
Nakushukuru sana baba, mmefanya jambo kubwa sana. Na mjomba nikushukuru kweli. Mjomba nikushukuru kwa kukubali kuweka pembeni nguvu zote mlizonazo na kuamua swala hili lifanye nini? Liishe. Kamwambie mama uko gerezani kwamba jambo hili linapokwisha ndivyo hivyo Mungu naye anamfungulia baraka.
Amen.
Jambo hili likiisha watu wote wataona mwelekeo wetu. Na tunaamini hili la miaka 6 limefanya nini? Limekwisha sasa. Niwashukuru sana na karibuni sana. Asante.
Tufungie kwa sala tena bwana.
Ngoja tuombe.
Tufungie kwa sala bwana.
Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tuna kila sababu ya kukutukuza na kuliabudu jina lako. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa jinsi ulivyosimama nasi tangu mwanzo. Jambo hili lilikuwa gumu. Mungu, sisi wengine tulionekana ni watoto wadogo, hatutaweza kulisimamia jambo hili. Lakini ni kwa utukufu wa jina lako, wewe umetupa hekima, umetupa maarifa na busara ya kulisimamia jambo hili. Na tazama Mungu, jambo hili limekuja kufikia ukingoni kwa pande zote kuridhiana na kukubaliana. Haikuwa kazi rahisi kwa miaka 6. Lakini Mungu tunakushukuru sasa kwa kuzirudisha familia hizi pamoja. Sio mkuu wa wilaya amepata sifa, sio ukoo wa Warita, sio ukoo wa Wasuya, bali ni jina lako limeinuliwa na jina lako limetukuzwa kupitia mgogoro huu. Sisi tumetumika kama vyombo, lakini ni kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tunaendelea kumuombea, maana familia hii ilikuwa ina tumaini kubwa na Mheshimiwa Rais kulimaliza jambo hili. Na sisi Mungu tumesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kulimaliza jambo hili. Baba, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mungu ulimpa maono ya kutuweka sisi huku ili kulitukuza na kuliinua jina lako. Na ndio maana Mungu tunatamka maneno ya baraka kwa Mheshimiwa Rais wetu. Endelea kumpigania, endelea kumuinua, endelea kumpa hekima na busara, na zaidi sana endelea kumtia nguvu katika kuwahudumia Watanzania. Na uendelee kututia nguvu na sisi wasaidizi wake, ili Mungu tuweze kuifanya kazi hii kwa usawa, ili tuweze kuifanya kazi hii pasipo kupendelea mtu, ili mwisho wa siku jina lako na utukufu wa Tanzania. Baba, tulianza kwa sala na sasa tunamaliza kwa sala tukisema asante, asante, asante iliyo kuu kwako. Na tunakuomba Mungu, haya tuliyoyaongea na kuyajadili na kukubaliana, huenda kawa shetani hapendi, atataka kutuondoa na atataka kuturudisha tulikokwenda. Mungu, tunafunga na kuharibu ila zote za shetani zinazo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star? Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.